Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you. Amani iwe nawe popote ulipo, na tumai unaendelea vizuri kabisa na majukumu yako ya kila siku na maisha ya kila siku. Yes, ujio wangu mimi ni wa mazungumzo tu. Nikipotea hapa nikija na kuja kuzungumza na wewe kukufahamisha tu baadhi ya mambo yanayotokea, mambo yanayoendelea ulimwenguni kwa wakati huu, lakini kikubwa ni kuelimishana. Sijui mengi isipokuwa nafahamu kichache amba, machache ambayo naweza nikakufikishia. Gumzo kubwa lilikuwa kule Korea. Sitolizungumzia sana hili na mambo yangu ya Mashariki ya Kati. Unajua nataka kugusa kidogo tu kwenye hii habari ya Korea Kusini, kilichotokea baada ya rais wa nchi kuhisi kuwa Yoon kuhisi kuwa kuna tishio la kisiasa, yeye akaligeuza akalifanya kuwa tishio la kiusalama. Kwa hiyo akatumia mamlaka yake ya kikatiba kuifanya nchi kuwa chini ya sheria za kijeshi. Mambo yaliyozuka kule mmeyaona wenyewe. Korea Kusini, kitu ambacho nimekiona na nimejifunza, na huenda wametoa funzo sio kwa sisi wa Afrika, lakini wametoa funzo kwa dunia nzima, maana halisi ya demokrasia na uhuru. Basi nimeiona Korea kwa muda mchache sana. Tazama kuanzia tangazo la rais la kuamrisha nchi na kwenda kwenye kwa chini ya jeshi, lakini tazama reaction ya watu waliojibu kuingia mtaani. Hawakufanya uharibifu, hawakuchoma moto, hawakuvunja sijui ni nini, waliingia kupinga. Halafu tazama vikosi vya askari vilivyoingia barabarani, iwe vya jeshi iwe vya polisi, jinsi walivyokuwa wakikabiliana na waandamanaji. Yaani maandamano yale, kusema kuwa uhuru wa maandamano ulikuwa ni uhuru kweli, andamaneni kwa sababu ni haki ya kikatiba bila bughudha. Unaona kuwa jeshi lilienda na magari ya kijeshi yalikuwa yamezagaa mitaani kila kona, lakini nguvu ambayo tumeizoea kuiona kwa baadhi ya nchi hatukuiona hapa. Watu walipewa uhuru walichoamua, na bunge likaenda kupiga kura kutengua kile alichokisema rais kuhusu nchi kuipeleka kwenye mfumo wa kijeshi, lakini baadaye rais akawa amelifti tena lile swala lake sorry, akawa ameondoa swala lake la kuifanya nchi iende kwenye kijeshi, kuirudisha kwenye mifumo ya kawaida. Lakini wabunge hawakuishia hapo, wamemuimpeach, wanamwambia kuwa lazima tukushtaki kwa sababu umetikisa, hii inaitwa kesi ya uhaini. Kwa hiyo wamemtaka ajiuzulu au ataenda kumpigia kura kutokuwa na imani naye. Ni uamuzi wake mwenyewe, ataamua kuresign au ataamua kubaki pale. Nilitaka kuzungumza kuhusu hili kuwa angalia mifumo inavyofanya kazi kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa. Rudi nyuma kidogo, angalia mfano waliokuwa wanatuaminisha sana wana demokrasia kubwa. Tazama maandamano yale ya kupinga kinachofanywa na Israeli kule Gaza. Mfano Ujerumani, angalia jinsi inavyokabiliana na maandamano. Tazama Uingereza ilivyokabiliana na maandamano. Tazama Marekani yenyewe wakati wanafunzi wa vyuo vikuu wanaandamana, jinsi ilivyokabiliana na maandamano. Tazama nchi ambazo zilikuwa zimetuaminisha sana kuwa wao ni waumini wa haki, uhuru na demokrasia, jinsi walivyokuwa wakikabiliana na mambo yanapowazidia. Matokeo yake kuwa kipindi cha nyuma walizoea kutuonyesha yanayoendelea kule Urusi, yanayoendelea Iran. Iran tuliona mwaka jana, mwaka juzi kwenye maandamano ya Mahsa Amini. Maandamano yalikuwa makubwa, vyombo vya habari vyote vya magharibi vilikuwa vinaimba kuhusu hilo. Lakini tazama maandamano yanayotokea kule Tbilisi, Georgia hivi sasa, halafu yafananishe maandamano yaliyotokea Korea, upate jibu kuwa kuna tafsiri nyingi sana kuhusu demokrasia. Mimi mara nyingi napenda kusema demokrasia ni tafsiri, na demokrasia ya sehemu moja haiwezi kaenda sawa na sehemu nyingine. Kwa hiyo swala la watu kulazimishwa kuwa na demokrasia ya nchi fulani, no, sio sahihi, kwa sababu demokrasia haifanani duniani. Kila watu wanahisi hii ni demokrasia, kila watu wanaona kuwa demokrasia fulani ndio demokrasia halisi ambayo tunaweza tukaishi nayo. Tuweke pembeni hilo. Hali ndani ya Syria bado sio sawa sana kwa upande wa serikali ya Bashar al-Assad. Kugombea mji wa Hama. Mji wa Hama unakuwa katikati ya Aleppo na Damascus. Aleppo ni mji wa pili kwa ukubwa ambao tayari niliwaambia toka mwanzo ulikuwa umekwisha kudondoka. Wapiganaji wakaendelea kujiunga kwa makundi kwa makundi kusogea kuichukua Hama. Ukichukua Hama sasa unaashiria kufungua njia ya kwenda Damascus. Awali kulikuwa kuna taarifa mchanganyiko. Tabu ya hili swala la Syria kama nilivyowaambieni kuanzia awali kuwa lina mchanganyiko sana wa taarifa, kwa sababu vyombo vya habari vimegawika kwenye hili. Kuna vyombo vya habari vingi ambavyo vilikuwa vikiripoti taarifa moja, hasa mfano wakati wa vita ya Israeli na Lebanon, Israeli na Gaza, vilikuwa katika upande mmoja, mrengo mmoja, lakini lilivyokuja swala la Syria limewagawa.
Kwa hiyo kuna vyombo ulikuwa ukiviamini sana wakati vikikupa taarifa ya Israel na Palestina wakati huo, lakini sasa hapa na vyenyewe vinaangalia maslahi yao, viko upande wa maslahi. Kila mmoja hapa atakupa kwa upande ambao anauona yeye. Even me, mimi nikikuletea taarifa, japo kuwa naweza kuwa labda na upendeleo upande fulani, lakini najitahidi angalau nikufunulie kwa pande zote mbili, uone matukio yalivyo na uhalisia wa matukio yalivyo, yani uyaone kwa jicho jingine la pili labda. Japokuwa naweza kuwa na mimi natamani kuwa upande fulani ushindwe, upande fulani usishindwe, lakini ninacholazimisha ni kuletea uhalisia wa mambo yalivyo. Muungano ambao umekuwa sio rasmi wa vikundi vya waasi ambavyo vinakuja kupigana, vimeingia tayari kupigana na serikali ya Bashar al-Assad, kuna wakati vimegombana vyenyewe kwa vyenyewe, hasa kama mkoa wa Deir ez-Zor. Deir ez-Zor ni mkoa ambao uko upande wa pili ulio chini ya SDF, ambako Marekani ndio anawashikilia kule. Sasa wakati kumezuka haya ya kuzuka, kwa sababu Syria ina vikundi vingi sana vya kijeshi, vikundi vingi vyenye silaha, wakataka kuanza kudhulumiana hadi wenyewe yale maeneo wanayashikilia. Yaani kwa sababu vikundi ni vingi vingi, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa. Sasa hata wenyewe wakaona kama ni fursa na mimi nimtoe fulani. Kwa hiyo yule mdogo anamng'ata mdogo mwingine, mkubwa, kila mkubwa anachoona anamweza fulani anakwenda anajaribu kumtoa na kumtoa na kumtoa. Imekuwa ni hivyo. Lakini kulikuwa kuna taarifa hata mimi niliziweka kwenye Instagram kutokana na vyanzo ambavyo nilikuwa nimevipata awali kuwa kama vikosi vya IRGC vilionekana vimeingia vya Iran, vikosi vya ardhini. Lakini ni jana waziri wa kigeni wa Iran Abbas Araghchi akasema hapana, hatujapeleka bado vikosi vya ardhini, lakini tunasubiri ikiwa kutakuwa na ombi rasmi. Awali kuna taarifa zilionyesha kama Syria walikuwa wanataka kuwa wamepeleka ombi kwa Iran kwa ajili Iran alete kikosi chake. Abbas alichosema kuwa wako tayari kupeleka kikosi ikibidi, wako tayari, lakini hawawezi kupeleka kikosi bila kupewa maombi rasmi. Kwa hiyo wanasubiri serikali ya Syria kama itapeleka maombi rasmi na wewe wao waweze kuingia kama ilivyofanya wakati ule ikapeleka kwa Urusi na Urusi akaingilia kati ile vita wakati ule, kama ilivyofanya serikali ya GNU ya Libya mwaka 2020 nadhani 19-20, wakati inakaribia kudondoka baada ya Khalifa Haftar kuizunguka Tripoli na washirika wake, ilituma maombi kwa Uturuki. Uturuki akaingilia kati kwenda kuinusuru ile serikali. Mpaka leo vikosi vya Uturuki viko Libya. Kwa hiyo anasubiri, yani Iran wanasubiri maombi rasmi ya Syria ikibidi. Lakini ugumu wa hii vita, unaona kuwa baadhi ya picha na video na taarifa tunazipata zinatuvuruga, kwa sababu ukiangalia wa mfano HTS, Hayat Tahrir al-Sham na washirika wao wanakuambia tayari sisi tuko Hama, lakini kuna video utaziona zingine zinapostiwa na vikosi vya SAA, Syria Arab Army, ambao ni vikosi vya jeshi, vinaonyesha kuwa hapana, Hama bado iko mikononi mwa vikosi vya Bashar al-Assad. Hapo unaweza ukachanganyikiwa kuwa nani ni nani, nani nani anashikilia Hama, kwa vyovyote ilivyokuwa Hama nani anashikilia. Niliwaambia kuanzia awali kuwa vita ya hapa itakuwa ni ngumu sana kwa washirika, hasa Urusi, Iran na Syria. Itakuwa ni ngumu sana kwa sababu hawa wa upande wa pili ni copy and paste ya Ukraine kinachofanyika. Yaani ule usaidizi Ukraine anaopewa na nchi za Western na hawa HTS ndio wanachopewa usaidizi kutoka magharibi. Silaha, mawasiliano, teknolojia, uwezo, kila kitu wanawezeshwa, wanapewa. Sasa hapa ni vigumu kukabiliana na watu wa namna hii ambao wanawezeshwa kutoka nje. Jana kuna taarifa zilionyesha kama kuwa Marekani alikuwa ameingilia kati, akawa anatumia ndege kupiga baadhi ya mstari wa mbele, hasa kule Deir ez-Zor kwenye vikosi vilipo vya Bashar al-Assad, akawa anapiga mstari wa mbele. Lakini Pentagon leo wamekanusha hiyo taarifa, wakasema kuwa wao walifanya mashambulizi kujibu tishio waliokuwa wameshambuliwa wao, yani baada ya kushambuliwa wao ndio walijibu. Lakini television ya Syria yenyewe taarifa yake ilisema hapana, wakati vikosi vya jeshi la Syria vinakabiliana na vikosi vya SDF upande wa pili, jeshi la Marekani kwa kutumia ndege liliamua kuwashambulia mstari wa mbele. Ndio taarifa ya television ya taifa ya Syria ilisema kuwa Marekani ndege zake zilitumika kushambulia mstari wa mbele wa vikosi vya SAA kwa mbele ili kujaribu kuchukua baadhi ya miji ambayo upande wa pili ipo kule, na wakashindwa, baadaye wakaamua kutoka kule. Marekani ana askari 900 ndani ya Syria. Uhalali wake wa kuwa Syria bado una maswali mengi kujiuliza kuwa toka 2016 17 kuja juu Syria ina utulivu wa hali ya juu, utulivu ukilinganisha na miaka ya nyuma. Toka 2020 Syria ina utulivu mzuri kabisa. Vikosi vya kigeni kwenye ardhi ya Syria kwa nini havitaki kuondoka na vinatafuta nini? Ukiwauliza Marekani wanakwambia kuna tishio la ISIS. Tishio la ISIS ndio liko hapo. Lakini ukienda ukiangalia sana ni kama ISIS ni kama dubwana ambalo limetengenezwa na Western Likapachikwa Iraq, likapachikwa Syria ili kuweka uhalali wa baadhi ya nchi ziendelee kukalia nchi zingine. Kwangu mimi naona hivyo, kwa sababu kiuhalisia nikiwatazama ISIS na nguvu yao ndani ya Syria na uwezo wao ndani ya Syria na ukubwa wao ndani ya Syria, inaweza ikawa ni moja ya makundi madogo sana yaliyo kwenye ardhi ya Syria. ISIS ni kundi genge dogo sana ambalo kuwa ushirikiano wa Marekani na hao washirika wanaowaunga mkono, mfano SDF. SDF wamechukua eneo kubwa zaidi ndani ya Syria ukilinganisha, yani baada ya jeshi la Syria, SDF wanachukua eneo kubwa. Hawa ni Wakurdi, wana eneo kubwa kabisa. Kwa hiyo pale walipo SDF, ndani ya mipaka ambayo SDF wanaimiliki, ndani yake ndio kuna vikundi vinaitwa ISIS. Wamejipachikia tu vieneo kimji fulani wanakaa hapa. Yani ukiangalia udogo wao, kama Marekani na SDF wakisema kuwa tunataka ISIS wapotee, labda within 2 days ISIS itakuwa haipo kabisa ndani ya Syria. Kama ISIS haipo ndani ya Syria, uhalali wa jeshi la Marekani na wageni wanafanya nini ndani ya Syria? Natakiwa muondoke. Kwa hiyo tuwaache ili tuonekane kuna tishio. Inawezekana kuwa hivyo. Ni karibuni tu wakati serikali ya Iraq ilipokuwa na mazungumzo na Marekani kuhusu Marekani kuondoa vikosi vyake kwenye ardhi ya Iraq. Nakumbuka kifo cha Qasim Soleimani 2020 pamoja na Abu Mahdi al-Muhandis waliuawa Baghdadi tarehe 6 Januari ya 2020 wakati wa Trump. Bunge la Iraq lilipiga kura ya kuondoa vikosi vyote vya kigeni kwenye ardhi yake. Vikosi vya kigeni kwenye ardhi ya Iraq ni vya Marekani na washirika wachache wa NATO ndio wako pale. Iran hana vikosi vyake kwenye ardhi ya Iraq, ila ana proxy wake, yani ana vikundi anavyoviunga mkono ndani ya Iraq anavyo. Ila Iran ametawala siasa nzima ya Iraq, yani wanasiasa na maamuzi ya kisiasa, Iran ana ushawishi mkubwa ndani ya Iraq. Kwa hiyo Iran hajatia jeshi lake, ila akaweka proxy wake, lakini ana ushawishi mkubwa kwenye siasa, hajaweka jeshi. Kwa hiyo wakati bunge la Iraq lilipoamua kuwa vikosi vya kigeni viondoke kwenye ardhi yetu, walikuwa wamelenga Marekani. Marekani anakaa Iraq kwa sababu gani? Anakuambia kuna tishio la ISIS. Mwezi mmoja uliopita, wanadiplomasia wa Iraq walikuwa kule Washington kuzungumzia sasa hatua za mwisho. Wanasema kuwa kama mliweza kuondoka Afghanistan na hapa mnatakiwa muondoke. Kwa hiyo katika yale mazungumzo walikuwa wanaelekea kuzuri kusema kuwa sasa ni wakati wa vikosi vya Marekani rasmi kuondoka Iraq. Kilitokea nini? Wanamgambo wa ISIS waliokuwa wanashikiliwa na vikosi vya Marekani kule Iraq, ambao walikuwa wameshikiliwa kwenye magereza kule. Unafahamu gereza la Abu Ghraib lipo kule. Gereza ambalo lenye historia mbaya kabisa kwa manyanyaso ya wafungwa. Ni sawa sawa na gereza la Guantanamo Bay la Marekani lilopo Cuba kule, lilikuwa na hizo histori kama la Israel hivi sasa Tebeslim, ambao lina historia mbaya kwa ajili ya mateka. Marekani aliachia mateka wa ISIS ndani ya Iraq kati ya 2000 na 3000, akawaachia huru. Umewachia huru wa nini? Tumewapa msamaha. Wiki mbili tatu Marekani anasambaza vikosi vyake ndani ya Iraq. Kuna nini? Kuna tishio la ISIS. Ha, ISIS ulikuwa umewashikilia wewe, umewaachilia ili ufanye nini? Upate uhalali wa kwenda. Kwa hiyo kile kitu kinaitwa ISIS, na ndio mara zote wanawaambia nionyesheni rekodi, ni lini ISIS walifanya mashambulizi maslahi ya Marekani, ni lini ISIS walishambulia maslahi ya Magharibi, na ni lini ISIS walirusha jiwe kwa Israeli au drone kwa Israeli. Kwa hiyo unaweza ukafahamu ISIS ni watu gani. Sasa kilichopo ndani ya Syria ni kigumu sana. Ndani ya Syria yale makundi yenye upinzani yanaanza upinzani kati yao yenyewe kabla hajaenda, lakini ugumu wa kurejesha maeneo ambayo tayari wameyashikilia hauwezi ukawasaidia Urusi, Syria na Iran kwa mashambulizi ya juu. Hawawezi kurejesha hiyo miji, ni lazima warudi ground invasion, yani lazima mshuke chini. Kushuka chini, nani analeta vikosi? Netanyahu jana anatangaza kuwa tumefanya ceasefire, usitishaji wa vita Lebanoni, hatujamaliza vita. Maanake nini? Lebanoni, Hizbullah msitoke Lebanoni, kaeni huko huko. Vita inachezwa kwa akili, tulieni huko huko. Hizbullah hawezi kutoa kikosi chake kuleta Syria kwa sababu tuna tishio la Israel, wakati wote anaweza akarejea huku. Urusi yuko na Ukraine kwenye vita tayari, na Western wanampa makombora ya masafa marefu tayari, askari wengi wanahitajika kutoka huko. Kwa hiyo Urusi naye hawezi kuleta askari hapa. Kwa hiyo option ni moja tu kwa Syria, omba msaada kwa Iran ili akupe wanajeshi waingie, au tutegemee kupokea askari wengine wa mamluki kutoka labda kule Afghanistan, kutoka nchi zingine, Pakistani na kwingine kote, ambao wanaweza wakapenyezwa kuingizwa kwenye ardhi ya Syria na tukashuhudia vita nyingine. Asanteni, nimekuja kuwapa update hii.